Maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 27 yanasema, dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa kulitambua hilo, kikundi cha Umoja Family cha jijini Dar es Salaam kimefanya ziara katika kituo cha watoto yatima cha Msongola Orphanage Trust Fund kilichopo Msongola katika jiji la Dar es Salaam na kutoa misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kula na kunywa na kucheza na watoto wanaolelewa katika kituo hicho. Joseph Kawamala ni mwenyekiti wa kikundi hicho. Akizungumza na ACTV mara baada ya kukabidhi misaada hiyo, amekuwa na haya ya kusema.
Hili ni kundi la Umoja Family, ni kundi ambalo lina miaka 3 tangu kuanzishwa kwake. Ni kundi ambalo lilianza na watu 7, lakini mpaka sasa hivi tuko watu 155. Kundi letu linashughulika na kusaidiana katika shida na raha. Kundi letu linadili na familia ya kila mwanakikundi ambaye yumo, kwa maana ya mume, mke, watoto pamoja na wazazi wa pande zote mbili kwa maana ya wakwe. Kwa hiyo ni kundi ambalo tumedumu hivyo na tunasaidiana katika shida na raha pamoja na katika mambo mengine mbalimbali. Lakini lengo kubwa lililotuleta hapa leo, tumekuja kwa sababu katika kusaidiana tumekaa, tumetafakari, tumeona kwamba ni vizuri tunapomaliza mwaka huu wa 2024, basi ni vizuri tukashiriki baraka za Mungu alizotubariki mwaka mzima, kwamba tuje tule na kunywa pamoja na watoto yatima katika kituo hiki cha Msongola. Na ndio maana tuko hapa, tumekuja na vitu mbalimbali. Tumeleta unga kiasi cha mifuko 20 na mifuko 15, 17 pamoja na sukari, tumeleta na mchele kilo 150, tumeleta maji, tumeleta soda, pia tumeleta na nguo nyingi tu ambazo zitawafaa watoto wetu kwa kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya na siku nyingine zinazoendelea. Lengo kubwa lililotuleta hapa ni kwamba katika kutenda mema, ambayo ndiyo lengo kuu la kikundi chetu, ndio msingi mkubwa wa kikundi chetu, ni kwamba tuje kula na kunywa pamoja na watoto wetu, nao hao watoto wajisikie kwamba wapo ndani ya jamii inayowazunguka, wajisikie nao wana baba, wana mama, japokuwa hawaoni. Wanapotuona sisi, basi angalau mioyo yao inafarijika. Ndio maana tuko hapa leo, ni msingi mmojawapo wa kundi letu.
Kwa upande wake, mlezi wa watoto katika kituo hicho Bi Christina Haule, mara baada ya kupokea msaada huo, amewashukuru wana Umoja Family kwa moyo wao wa kujali na kupeleka upendo kwa watoto hao.
Kwa jina naitwa Christina Haule, mimi ni mlezi mahali hapa, mimi ni mama mahali hapa. Kwa siku ya leo tuna furaha sana. Umoja Family wamekuja kutuona, hii ni mara ya pili kwa kutuletea msaada mkubwa sana kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana, na tumejisikia vizuri sana. Wameleta msaada mkubwa sana, wamepika chakula, wameleta vingi, yani tunashinda kueleza, lakini Mungu awabariki. Watoto wako 108. Mafanikio ni makubwa sana kwa sababu kituo tulianza 2004 tukiwa na watoto 10 tu. Sita walikuwa wavulana, wanne walikuwa wasichana. Lakini mpaka sasa hivi kutokana na changamoto mbalimbali ya jamii, mpaka sasa hivi tuna watoto 108. Katika watoto 108 ambao wasome wako watatu tu. Tuna watoto kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Mafanikio ya kituo kwamba Msongola kama Msongola tunajivunia kwa mafanikio kwamba watoto wanaendelea kupigana juu ya maisha yao, kwa sababu tunawaambia wao hawana urithi zaidi ya elimu, na kweli watoto wanafanya vile, wanasoma, wanafaulu vizuri, wanaenda mavyuoni, wanaendelea. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana.
Nao baadhi ya watoto wanaolelewa katika kituo hicho waliozungumza na ACTV mara baada ya kupokea misaada hiyo wametoa ombi kwa serikali na jamii ya Watanzania.
Jina langu naitwa Kuda Brighton, ni mtoto wa hapa. Mimi Kwa kuiambia Umoja Family kwamba wamekuwa wadau wetu wakubwa. Sio mara ya kwanza wamekuja, walikuja, wamekuja tena. Mungu anafanya kwa sababu bila sisi peke yetu tusingeweza. Kama Mungu wametuona kama tuna uhitaji na kuna kitu anatusaidia wanavotoa. Mungu azidi kuwazidishia popote walipotoa wasipungukiwe. Na jamii naiomba pia ije kutusaidia, maana kituo chetu sisi kipo mbali huko. Kwa wageni nakuta kuja hivi sisi tunakuwa sio mara kwa mara, akiondoka nakuta tunaweza kukaa wiki, mwezi, wageni wanakuja yani mmoja mmoja sana. Sometimes naamkaga asubuhi yani mama haoni cha kufanya. Kwa hiyo tunaombeni Watanzania wenye mapenzi mema waje kutembelea.
Mimi napenda tena kuwaambia Watanzania wenzangu kuwa mimi ni mtoto wa hapa, ila napenda Tanzania muweze kutusupport kwa sababu sisi humu tu, afu ukiangalia wote tunasoma, mlezi tunaye yule mama na baba ni mmoja, watoto ni wengi. Kwa hiyo mkutano anapitia changamoto mbalimbali, hasa chakula. Sisi tunawasi sana chakula. Sisi zingine tupo kama sisi hivi tupo 108. Tutashangaa siku haijaisha watoto hata wakaja watano. Kwa hiyo unakuta tuna changamoto sana ya chakula. Sababu kilo baki moja kilo 25 tunakula tu mlo mmoja. Hapo ni mchana tu, usiku bado. Ukiangalia kwa mfano tumepika mfano huo ni mlo mmoja kilo baki moja mchana. Ushangaa tena watoto wengine wakati tena hata watano. Kwa hiyo ile share tu ya huku tunaunganisha na wale watoto tunakula pamoja.
Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Mungu.